Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Mara kadhaa umesema mmeachana na vitu kama hivyo, lakini mjomba anaona povu limekutoka. Umemind Jimmy Mafufu kulala sehemu ambapo Masha yupo, inaonekana wewe ndio unalipa.
Unalipa kodi.
Yaani wewe ndio mmiliki wa chumba.
Mimi ngoja nikwambie, sio chumba, ile ni nyumba. Kifupi ile ni nyumba.
Ah, kwa vizuri.
Na kama nyumba mimi ndo nalipa kodi. Yeye aje, mimi na mkataba, yeye alete mkataba.
Kwa hiyo kweli.
Una mkataba wa nyumba na Masha.
Na mkataba na nalipa kodi kwa sababu mimi mwanaume bwana. Kama mimi mwanaume mimi na mtoto pale. Kama mimi na mtoto, mtoto wangu hawezi kulala sehemu ambayo ina mimbu kado legumba, alafu mimi baki na sehemu na kiyoyozi. Umeelewa vizuri eh? Lazima nilipe kwa sababu silipi kwa sababu niko na mwanamke.
Ndio.
Nalipa kwa sababu yupo nani? Mtoto.
Mtoto.
Na pia nina access ya kwenda muda wote kwa sababu mimi ndio na nikienda pale simfuati mwanamke, namfuata mtoto. Kwa hiyo vitu ndio maana hata kama nikisikia iko na nani, iko na nani, mimi mimi nina mtu wangu tayari, ila ninachoangalia mahusiano mazuri.
Kwa hiyo kumbuka
Ili mtoto apate mapenzi ya baba na mama. Unaona vizuri eh? Lazima sisi tuwe tuko karibu katika kumlea mtoto.
Sasa kwa nini wewe umaindi? Kwa sababu kama mamake umeachana naye na unalipa kwa ajili ya mwanao, mamake naye si binadamu, ana haki ya kuwa na anayemtaka.
Sasa wewe umekuja tu, mmekuja juu, hamjatafuta kiini kwa nini imekuwa hivyo.
Kwa nini tupe
Ndio tunataka kiini.
Sasa kiini wao walifanya interview.
kiini?
Waliofanya interview wao wakanigusia mimi. Yule Mafufu yule, unaona vile yule mwenye mikunyanzi, unaona vizuri kama fundi wedding. Akaja akaongea kwamba mimi nimekuwa naenda pale navaa nguo zake.
T-shirt zake ndio, unavaa t-shirt.
T-shirt zake. Vitu ambavyo ukimwangalia Mafufu ana tumbo kama kale la chipsi. Ana tumbo kama mkoba wa kinyozi. Hawezi, mimi sina nguo ambayo kwanza mimi siwezi kuvaa maronya ronya. Mimi siwezi kuvaa kitu, mimi unanijua mimi napenda kuvaa.
Kwa Mafufu anavaa malonyalonya.
Nikivaa nguo zangu unique brand. Unaona vizuri? Nguo mimi navaa nguo t-shirt pekee navaa nguo ni laki. Sasa hiyo Mafufu na nguo gani kuvaa mimi? From 6 zake zote kama vile bado yuko O level. Mimi ya nini?
Kwa hiyo unataka kumaanisha wewe kwa Masha, kwa mzazi mwenzio bado unaenda na unapata muda wa kubadilisha nguo mpaka hilo limezuka.
Yaani ndo nakuuliza kitu kimoja tu kwa mtazamo wako unavyomwona Mafufu. Kwa sababu kama viatu wenyewe anavyo vinne tu. Sasa tanguo gani ya kubadilisha mimi?
Kwenye sauti humu hiyo unaoizungumza hiyo imeonekana Mafufu anasema, Masha anasema nguo zako nimekuletea, akasema hiyo nguo mpelekee, kumbuka. Sasa nani anayemiliki kabati mpaka sasa?
Yaani ngoja nikuulize swali moja. Mimi sitaki kuingilia mapenzi yao yeye yule mwingine mwenye kifua kama kontena la tende na huyu mwenzie. Unaona vizuri? Mimi ninachozungumza, Kiswahili changu mnielewe. Mimi sina mahusiano. Sasa mjiulize kama
Sasa Silent Killer inakujaje?
Au ule msemo wa mawala wa achani ndo unaoutumia hapo au kitu gani?
Kumbuka, ngoja ngoja.
Kama yeye akinimiss kwa sababu yeye ndo anakuwaga mpweke. Sisi wengine watoto wa pwani tuna joto kama vile microwave.
Samio, sikiliza.
Kwa Masha ni mpweke.
Yeah, of course ni mpweke kwa sababu mimi akitaka kampani ndo ananiambia naomba kampani.
Samio na Fido, kitu ambacho hamkijui.
Anakuitaga mwenyewe.
Ngoja.
Sio mimi.
Samio na Fido.
Wakati huo bado yuko na Mafufu na wewe unaenda.
Mimi ni wewe ulishamada Juma, mimi kwenda pale ni haki yangu kwa sababu nina 1 2 3.
Kodi analipa. Ngoja.
Mimi nawaambia hivi, kitu ambacho hamkijui. Masha Love. Nakumbuka kuachana sahauni, hawa wametoka mbali. Mtoto analelewa lakini za kukumbushiana zipo. Na ndio maana kumbuka, sikilizeni sauti yake kaiongea kwa ukali. Mimi Silent Killer. Ana maana yake kubwa.
Yaani ngoja nikwambie kitu.
Ah, bado wanapendana.
Ngoja nikwambie kitu.
Kama
Yaani nyinyi msiniharibie mimi ndoa yangu. Kuna mtu alikuwa juu ya redio.
no, okay.
Hapana.
Msiharibu ndoa yangu. Hii ndoa yangu. Ndoa mkiharibu mnapata dhambi huko mtukufu.
Ndoa ipi sasa?
Ndoa yangu mimi, ndoa yangu.
Ambayo
Ah, wewe
Nimeoa.
uko nao.
Ndoa zako.
Mimi na ndoa yangu.
una ndoa mbili au una ndoa mbili?
Ndoa zangu msiniharibu, sawa? Sasa cha msingi na sekondari, nyinyi kitu ambacho hamkijui, unaweza vizuri mimi kwenda pale nitaenda anytime kwa sababu mimi ndo nalipa kodi.
Kodi.
Na kwa sababu nalipa kodi kwa sababu pia lazima mtoto anapotaka kwenda kwa michezo mimi ndo namfuata. Mama mtu unapoona michezo, mama mtu sasa anashinda kwenye mabanda ya kuku kama kuku. Si unamuona kwenye mabanda ya kuku anaingia. Unaona vizuri? Michezo ya watoto anacheza yeye mama mtu. Kwa hiyo kuna muda mtoto anamisi uwepo nani? Wa baba. Nikienda pale sio nimeenda kulala. Naenda pale na kwenda kumchukua mtoto na kumpeleka sehemu anahitaji mtoto kutembea, amemisi ice cream, burger, pizza, anakula then anafanya nini? Baba, I need to swim, anaenda mpeleka kuswim, anaenda kuswim, unaona vizuri, anamrudisha. Yuko pale, unaona vizuri.
Tuletee basi ndugu zake atujue.
Wawili nyinyi mnaonekana mko kwenye mapenzi mazito kiasi kwamba wewe kumtishia Mafufu kwamba utampiga.
Nitampiga kwa sababu alivyoongea.
Kwa sababu gani?
Nitampiga kwa alivyoongea kwamba mimi unaona vizuri namvalia nguo zake. Ana Mafufu nguo kuvaa mimi. Nguo za Mafufu zote zinauzwa zipo kama vile gunia la viazi mbatata kutoka Ilula. Ana nguo kutoka mimi.
Sasa
Na anatoa tamko rasmi hapa kazini kwangu. Mafufu na kutafuta kama ninavyotafuta almasi mgodini.
sawa. Ngoja, ngoja, ngoja.
Nitakupiga.
Ngoja kumbuka.
Ngoja nikuso.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.